Yale ambayo hayapo wapo kwenye hatua za mwisho, wameshapiga plaster, wameshafunga gypsum board, wanafanya finishing. Kwa hata mtu akikwambia namaliza ndani ya wiki moja, unaona kabisa inawezekana. Sasa leo mtu anakwambia hapa wanapoweka lenta hapa tarehe 10 wiki mbili patakuwa pamekamilika. Si ndio mnasema hivyo? Sawa. Sawa, acha mimi nichukue hilo. Lakini narudia tena. Mnanijua vizuri kwenye hili. Mnanijua vizuri kwenye hili. Mimi sipendi kudanganywa. Alafu sipendi mtu aharibu kazi ya Mheshimiwa Rais. Katika kitu ambacho tutagombana mapema sana, na nitakuja kutolea mfano hapa hapa Tarime, haya majengo yasipokamilika. Hii ninawahakikishia 100%. Na niseme ukweli, Mheshimiwa DC, hawa wamekuangusha. Wale wa kule upande wa pili wamefanya vizuri. Tarehe 15 mwezi wa 12, mkurugenzi, nataka hiyo taarifa ikionyesha picha za majengo yakiwa na madawati ndani yake. Narudia tena, naongea kama natania. Tarehe 15 mwezi wa 12. Hii sio la, yani unapotuma mkoani na ofisi ya Rais TAMISEMI ifike, na nitafuatilia siku hiyo. Tarehe 19 mwezi wa 12 nitakuwepo hapa. Nitapita hapa. Utani kwenye kazi sitaki. Tusiharibiane kazi. Mheshimiwa DC, mimi tu nitoe rai. Naomba ufuatilie. RIO upite kote. Tukitoka sisi, kazi yako moja ya jukumu lako ni ufuatiliaji wa maeneo kama haya, hasa yale yaliyo nyuma, kwa sababu walio nyuma ndio wanaotuchelewesha kule mbele.
Maeneo haya yana changamoto ya mgodi. Kwa hiyo ina maana watoto wengi wanakimbilia mgodini na wakienda wanapata fedha. Sasa mwalimu anakuja hapa hata baiskeli hana, mtoto anakuja na vita hapa na VX, anakuambia mwalimu una shida gani? Kwa hiyo tungependa ule mpango wa kuwa na mabweni. Kama mtoto maelekezo mahususi kuwa na mabweni ili wale ambao wanataka kusoma tuwa contain katika eneo moja. La mwisho, wazazi wetu katika mashule yetu wamekuwa wagumu sana kutoa chakula shuleni. Na ukweli ni kwamba mtoto kama atakaa darasani kutoka asubuhi mpaka jioni au mchana, tumbo likuwa tupu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo tungeomba mkatoa, kama kuna uwezekano mkatoa mwongozo kabisa kwamba ni jambo la lazima. Kwa sababu fanyika ni kuboresha bajeti tu. Huyu mtoto akishinda nyumbani atakula nyumbani. Kwa nini mzazi anagoma kuleta ile sehemu ya mtoto huyo huyo hapa shuleni apate tauji ili aweze kusoma?
Swala la mabweni, mama ametafuta fedha nyingi sana. Kwa hiyo na lenyewe lipo katika, tunazingatia. Kuna maeneo ya wafugaji, yale ni lazima upeleke mabweni. Kinyume na hapo hakuna mtoto wa Kitanzania anaweza kusoma. Kuna maeneo ambayo yako mbali kama ya huku. Kwa hiyo tunachotaka kwamba hii fursa ya elimu kila mtoto wa Kitanzania imfikie, na ndio wajibu wa mama. Na mama ametuagiza sisi wasaidizi wake, ofisi ya Rais TAMISEMI, kwamba inapofika mwaka 2027 changamoto za miundombinu ya elimu nchini tutakuwa tumezimaliza. Hii kazi tunaiweza, dhamira hiyo tunayo, na hatutachukua hata senti moja ya mtu maskini, lakini kazi itafanyika. Wanasema bora punda afya, lakini mzigo wa tajiri ufanyaje? Ufike.